Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Rayvanny Vanny Boy ameweza bwana kuandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram, na huu ujumbe bwana watu wengi wameutafasiri vile kamwandikia Fahyma, kwa sababu sasa hivi bwana Fahyma ndo mwanamke ambaye anaonekana yupo na Rayvanny, lakini kwa upande wa Paula huku mambo design kama yameharibika na Rayvanny wameshaachana kabisa na Paula, kwa sababu sasa hivi familia ile ya Paula, mama yake Paula ameenda kwa HARMONIZE au amerudiana na HARMONIZE, na tunafahamu kuna uhasama mkubwa ambao upo wa kimziki kati ya Rayvanny pamoja na HARMONIZE, au sio? Kwa hiyo ni watu ambao hawawezi wakapikika chungu kimoja. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine lazima mmoja ajiondoe. Lazima mmoja ajiondoe kwenye familia ili kuwa huru na mambo yake. Kwa hiyo Rayvanny ndo mtu ambaye ilisemekana kwamba ameachana na Paula na amerudi kwa Fahyma. Sasa Rayvanny bado anaonekana bado anaendelea kujuta sana kwa nini alimwacha Fahyma. Kwa nini alimwacha Fahyma? Anaendelea kujuta sana na kujilaumu na kuona kama alikosea sana kwa kitendo alichokifanya, kumwacha mwanamke aliyezaa naye, kumwacha mwanamke aliyemtambulisha nyumbani, kumwacha mwanamke aliyemtolea posa, kwa sababu Mange Kimambi anasema kwamba Fahyma ni mwanamke aliyetolewa posa na Rayvanny, japokuwa posa ile ilitolewa kwa mjomba wa Fahyma, ambapo Fahyma alimdanganya Rayvanny kwamba yule mjomba wake ndo babake na yule mke wa mjomba wake ndo mama yake Fahyma. So Rayvanny akawa anatoa anajua ni kwa wazazi wa Fahyma, lakini kumbe ni kwa wajomba wa Fahyma. Yoyote Mange Kimambi anadai kwamba Fahyma alikuwa anaficha ile hali ya chini ya umaskini ambayo ipo nyumbani kwao. Kwa hiyo akaamua ni bora tu ampeleke Rayvanny kwa wajomba zake ambao wapo Dar es Salaam, ni wana pesa kidogo, unaona bwana. Akatambulisha huko kwamba bwana mimi ni wa hapa. Sasa Rayvanny bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika huu ujumbe kwamba mapenzi bwana, kuna muda unaumia, kwa nini ulimwacha mtu uliyekuwa unampenda na ukakubali aende? I miss you. Mapenzi bwana, kuna muda unaumia, kwa nini ulimwacha mtu uliyekuwa unampenda na ukakubali aende? I miss you. So hapa inavyoonekana ni kwamba kamisi kweli kweli mwanadada Fahyma, na anajuta kwamba alikuwa anampenda lakini akakubali aende, kwa sababu kwamba mganga wa Kajala ndo yule wa Paula. Basi kaa Vanny Boy jitayarishe kununua renji. Kwamba bwana mganga wa Kajala ndo yule yule wa Paula. Anasema kwamba basi kaa Vanny Boy tayari ujitayarishe kununua renji, kwa sababu kwamba kwani ungejisemea kimya kimya bila kutushirikisha ungeota mkia. Eti kwani Rayvanny angejisemea kimya kimya pasipo kushirikisha watu angeota mkia? Kwa sababu kwamba angeota na ungekuwa ni mrefu sana, angehitaji watu wamsaidie kuvuta. Akaja akasema kwamba hapana ise, umeua bendi, yani nimejikuta na cheka na tumefungwa. Kwa sababu kwamba tayari anasema kwamba unataka kuniambia mtoto ni fundi kama mama yake. So hapa jamani, kuna watu ambao wanaamini huu ujumbe unaenda kwa Paula, lakini kuna watu wengine pia wanaamini huu ujumbe unaenda kwa Fahyma. Unaona bwana. Kwa hiyo ndio maana sasa unakuta kuna comment ambazo wanasema kwamba ni Fahyma, lakini kuna wengine ambao wanasema ni Paula ndio mtu ambaye kamisiwa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa itakuwaje? Huyo ni Juma Lokole by the way, ndo aliyeandika kwamba sasa itakuwaje. Huyu mwingine Munalove akaja akasema kwamba shem lake Bwana Yesu apewe sifa. Huyu akaja akasema kwamba by the way tunafahamu Munalove ni rafiki sana wa Fahyma. Ndio maana sasa hapa Munalove amepata nguvu ya kuja na kucomment kwamba shem lake Bwana Yesu apewe sifa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Rayvanny my superstar, rudi kwa Paula wewe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Paula my foot, hata huna aibu. Kwa sababu kwamba kumbe pia wewe haujielewi dada. Kwa sababu kwamba yani arudi kule.
Kwa sasa kwamba wewe ndo kunguni mmoja eti arudi kwa Paula, kwani aliyeachagwa si ni Rayvanny? Kwa sasa kwamba anasema ila kwa sababu alijiona mzuri tumetafuta zaidi yake. Huyo mwingine akaja akasema kwamba ndo amemisi huyo huyo sasa. Huyo mwingine akaja akasema kwamba maki hapo kwanza nicheke, manake nini hiyo chui? Kwa sababu kwamba pole sana Rayvanny, ndo changamoto za ujana. Kwa sababu kwamba rudi kwa Fahyma baba. Mwingine sasa kwamba Fahyma tayari kakumbukwa. Kwa sababu kwamba mbona ghafla tena jamani? Huyu mwingine akaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba penda sana Vanny Boy. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mwambie wanawake tumeumbiwa huruma, atakusamehe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba bro wangu Vanny Boy release the movie. So watu wengine pia wanadai kwamba inawezekana ikawa tu ni kiki ya nyimbo, kwa sababu sasa hivi mastaa pasipo kufanya hizo kiki kiki na nini, mtu aweze kutoa wimbo akalizika. Kwa hiyo lazima afanye kidogo kiki kuweka attention ile kwa watu, then ndo aka. Huyu mwingine akaja akasema woyo woyo, anasema ni kiki, ila kaongea ukweli, anampenda sana Fahyma. Kwa sababu kwamba he no one knows tomorrow. Kwa sababu kwamba wewe naye bwana toa video bwana. Kwa sababu kwamba umemisi Paula au Fahyma. Kwa sababu kwamba tuache kwanza, tuko live Mwanza. Kwa sababu kwamba ngoja tuone picha gani itafuata. Kwa sababu kwamba toe tu video, tumisha choka sisi na makiki. Kwa sababu kwamba ndo hapo thamani ya mtu inapoonekana baada ya kumwacha, wakati ukiwa naye hutambui thamani yake. Kwa sababu kwamba hakika kweli kabisa da naona kama kijana tunajifunza kukaa nao, kwamba hakika kweli kabisa da naona kijana tunajifunza kukaa na hao tunaowapenda. Kwa sababu kwamba hii weekend imegoma kabisa kutupa likizo na tupo busy na mpira. Mwingine sasa kwamba mapenzi bwana hapana tambua, love knows no G. Mwingine akaja akasema kwamba rudi kwa Fahyma atakusamehe, hana shida mtoto wa watu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa napita nazo daily.